Diamond Platnumz amekuwa kimya sana sasa hivi katika mitandao ya kijamii, anatupia tu Insta story na ana mbwembwe nyingi sana. Lakini mimi nimekusogezea story kuhusiana na ngoma mpya ambayo Diamond Platnumz amepanga kuachia, na ngoma hii hapa itahusisha mahusiano. Ni ngoma special kabisa ambayo Diamond Platnumz anataka aidedicate kwa wale ambao wanaachana katika mahusiano, alafu wanaanza kutupiana madongo. Unakuta mtu kwenye akaunti yake ya IG amejaza tu katika Insta story kuhusiana na vile ambavyo sasa hivi ana feel, or maybe yuko single, yuko happy kwa sababu ameachana na yule, maisha yake yana move on, yani kama vile madongo fulani hivi, ama kumtishia mwenzake yule ambaye ameweza kuachana naye. Diamond Platnumz ndivyo ambavyo amezungumza, ameweka hadharani akasema soon baada ya kumaliza zile siku 14 anakuja na kitu kipya, ngoma kali ambayo anatarajia itakuwa ni dedication kwa wale wote ambao wakiachana wanashindwa kuelewa kabisa kwamba kwenye maisha ni lazima uachane na baadhi ya watu ili maisha yako yaendelee. Kuna watu ambao tuna force kwa namna moja tuendelee nao, lakini kumbe haikuwa hivyo. Ni lazima tu tuwaache ili life iendelee tu ku move on. Ndivyo ambavyo Diamond Platnumz amemaanisha na kusema kabisa kwamba utakuta kama basi ni mwanamke ambaye ameachana naye, maana amezungumza akasema unakuta anaweka Insta story anajaza kama nini, unaona, alafu pia vile vile anakutupia mara labda yuko happy, yuko single, yani anakuwekea tu ile situation uone ni jinsi gani ambavyo maisha yake yana move on wakati yuko peke yake, na wakati kweli really inside inaweza ikawa anaumia ama ikawa pia kweli ana furaha kwa ajili ya kutengana na wewe ama kuachana na wewe. Akasema unakuta tu anaji snap snap nini, anajiseksisha. Ndivyo ambavyo amezungumza Diamond katika moja kati ya record ambayo imeweza kunukuliwa na sasa hivi inasambaa sana katika ile live chat ambayo alikuwa anaifanya, na ndicho kitu ambacho siku hizi Diamond Platnumz sana amestiki kwa kufanya live chat nyingi sana katika akaunti yake ya IG, katika Insta story, na watu wakizidi kumfuatilia. Diamond Platnumz amefunguka hayo. Sasa watu wakaanza wakasema ya kwamba hakuna mwanamke ambaye anaweza kuachana na Diamond Platnumz alafu mambo yakanyooka tu bila kupitia changamoto ya kutengenezewa song. Always tumezoea kwamba Diamond Platnumz kila mwanamke ambaye anakuwa naye kwenye mahusiano alafu akamfanyia tu vitimbwi, basi anamtungia tu nyimbo. Kama kwa Zari Hassan, of course alijutia mwenyewe kwa sababu Zari Hassan hakumkosea, bali yeye ndiye aliweza kumkosea, akatoa Sikomi, moja kati ya nyimbo kali sana ambayo still sasa hivi inaendelea kusambaa kwenye mitandao ya kijamii na inazidi kufuatiliwa sana. Pia vile vile kipindi kile cha Wemasepetu alitoa nyimbo nyingi sana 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 mpaka ile Niache ya Diamond Platnumz ya kwake ambayo aliweza kuitoa. Sasa hivi ameamua tena anatunga nyimbo nyingine tena ya mapenzi kuhusiana na yeye kuachana Tanasha Donna Oketch. Sisi tunaelewa, unajua kama unaweza kufafanua na kudadavua utaelewa kabisa kwamba this song ni special kwa Tanasha Donna Oketch, maana ndiye mdada ambaye since wameweza kutokuwa na mawasiliano mazuri kati yake yeye na Diamond Platnumz, amekuwa basi akipakia picha zake katika Insta story na akaunti yake ya IG, mara leo kapendeza, mara amevaa nusu uchi, mara anajiseksisha kama alivyosema Diamond Platnumz, na pia vile vile kama anatuonyesha kwamba naye yupo ya kipindi kile, sio kwamba alikuwa hawezi kufanya hivyo, alikuwa anaweza, yani kuonyesha tu kwamba ni mrembo zaidi kuliko alivyokuwa naye kwenye mahusiano. Ndicho kitu ambacho sasa hivi kweli Tanasha Donna Oketch anakifanya. Kwa hiyo Diamond Platnumz, hii lifestyle ya wanawake ambao wanaachana na wenzi wao kwenye mahusiano, alafu wanakuja wanaanza kututupia story zao katika IG au Insta story ama kwenye mitandao mingine ya kijamii, Diamond Platnumz design fulani hivi kama imemkereketa, means kila ambacho anakifanya Tanasha Donna Oketch anakipata na anakiona, kwa sababu wapo watu wa karibu ambao wanaona kitu ambacho anakifanya Tanasha Donna Oketch. Kwa hiyo wanazidi kumfuatilia, wanazidi kumuonyesha, na yeye pia anaona na anasikia. Hivyo basi amechefuliwa. Kwa hiyo anaona kabisa kwamba ameamua sasa anatengeneza moja kati ya ngoma kali, ngoma nzuri ambayo kiukweli mimi naamini itakuwa ni moja kati ya ngoma bora kuliko Sikomi na ile ngoma nyingine Niache, maana ilikuwa ni ngoma fulani hivi ambazo mpaka sasa hivi bado watu wanazifuatilia, hazichuji. Ni tofauti na nyimbo zingine sana ambazo Diamond Platnumz anazitoa alafu zinakuwa kama zinapotea kwenye game. Hizi nyimbo ambazo Anazitoaga Diamond Platnumz kuhusiana na mapenzi, anamtolea kila mwanamke ambaye anakuwa naye kwenye mahusiano, alafu anamfanyia vitu ambavyo havieleweki, yani unajua yale mapicha picha. Hivyo basi akaonyesha kabisa kwamba still kwa sasa hivi yeye anataka tu aendelee kutunga hayo mashairi, ayaeke akae mkao mzuri, alafu awatupie wale wote ambao wamezoea kutupia na madongo baada tu ya kuachana ama safari yao kukatikia sehemu fulani hivi ya mahusiano. Kwenye mahusiano yana mambo mengi, mahusiano yana changamoto zake nyingi sana, na ukiingia pia kwa Diamond Platnumz ni msanii, ana mambo mengi zaidi. Yule bado ni kijana, damu inachemka. Hivyo basi mengi zaidi ambayo yanaendelea kwenye maisha yake yeye mwenyewe sometimes anashindwa kuya control. Na yeye pia Diamond Platnumz amekuwaga ni moja kati ya mtu wa kitofauti sana. Kweli anaachana na mpenzi wake ambaye unakuta kwa kipindi hicho alikuwa naye kwenye mahusiano, lakini hajawahi kutuonyesha kwamba anaumia, hajawahi kutupia madongo. Unaona, yeye maisha yake yanaendelea tu, masuala ya mahusiano huwa hayamsumbui sana, lakini kwa mdada Zaria sasa ilikuwa kama imemsumbua kwa staili moja ama nyingine, maana alimfuatilia akaenda mpaka South, akaenda kumwomba msamaha, lakini ikawa imeshindikana. Unajua yule mdada pia naye alikuwa nayo kila hadhi ya kwenda na kuomba msamaha, maana kweli alimkosea kwa hali ya juu. Lakini sasa imekuja huku kwa upande wa Tanasha Donna Oketch. Diamond Platnumz amekuwa na kiburi, hatujaona akizungumza chochote wala akionyesha nia yoyote ya kumhitaji tena yule mdada back, unaona eh? Na Tanasha Donna Oketch pia naye imeonekana vivyo hivyo, yani imekuwa kama tit for tat. Hapa ikihusishwa sana na familia ya Diamond Platnumz kuonekana ndio watu ambao wamefanya Diamond Platnumz aweze kuwa na umbali kati yake yeye na Tanasha Donna Oketch. Tusifike huko mbali, turudi sasa katika hilo song ambalo Diamond Platnumz anataka kulitengeneza. Wewe unachukuliaje hilo song na unataka alitoe lini? Yaani baada ya zile siku 14 maana zinakaribia kuisha, unataka lini Diamond Platnumz aweze kurelease na kuweka hiyo ngoma tuijue, tusikie mengi ambayo atayaweka kule ndani? Wewe unahisi ni mashairi gani ambayo Diamond Platnumz atayaimba kule ndani? Maana ile ngoma ya Niache tuliisikiliza, ilikuwa ni fire, ilikuwa ni moto, na mpaka sasa hivi ile ngoma bado inazidi kushikilia chati na watu wanazidi kuisikiliza leo, kesho na kesho kutwa, maana mahusiano ni kitu ambacho hakiwezi kupotea katika dunia hii. Watu wanapendana, watu wanatendana, ndio hivyo, alafu life linaendelea kumove on. Kwa hiyo itabaki kusikilizwa tu, itakaichuje. Lakini pia katika ngoma ya Sikomi, ile ngoma ya Sikomi sio kwamba inamata sana kama hii ambayo anataka kuitengeneza sasa hivi, maana ile alikuwa anajutia yale aliyofanya kwa wanawake wote ambao aliingia nao kwenye mahusiano. Sasa hii inayokuja mimi naamini itakuwa inafanana na Niache, maana ile Niache alitupia dongo kwa mtu, na hii hapa pia ambayo anaitoa amesema kabisa anataka azungumzie na wale ambao wakiachana kwenye mahusiano, sana sana upande wa wadada, ni kwa nini wanataka kuonyesha kwamba wao wanaendelea na life ambalo kiukweli ni lizuri kuliko walivyokuwa na mahusiano. Kwa nini hilo life walisingelifanya wakiwa kwenye mahusiano? Na ni kwa nini inakuwa kama design fulani hivi na wauma, alafu hasira zinaishia kwenye mitandao ya kijamii, yani kwamba kukuza kwamba sasa hivi hatuko sawa, hatuko nomo. Kweli hichi kitu kinaonyesha kabisa kwamba kimemuumiza sana Diamond Platnumz, kinamuumiza. Anawaza hivi, ni kwa nini hichi kitu kinakaa mkao hii? Ni kwa nini hawa dada wanakuwa na staili hii hapa? Sana sana mdada Tanasha Donna Oketch kiukweli nowadays amekuwa ni noma, amekuwa ni more than fire. Katika Insta story anatuonyesha kwamba yuko happy life na move on, na anaonyesha kabisa kwamba anazidi kutengeneza mziki wake bila kutegemea mtu yoyote wala kutegemea chochote kutoka kwa ex wake. Anazidi kutuonyesha kabisa kwamba mtoto wake anaendelea vizuri, maisha yana move on. Anazidi kutuonyesha kabisa kwamba na yeye yuko happy, life na move on. Anazungumza mengi, na kuna ile caption ambayo aliandika na kudai ya kwamba kwa sasa hivi hapati picha alivyo free hivi, ni wanaume wangapi watakuwa wanamDM. Ndivyo ambavyo alizungumza Tanasha Donna Oketch. Kwa nini alizungumza kitu kama hicho? Alafu pia bora hata ingekuwa amekizungumza basi tumesikia tu kwa watu ambao ni wa karibu naye. Hapana, aliandika katika Insta story, na Insta story kila mtu ana uwezo wa kusoma na kuona kile ambacho amekiandika mdada Tanasha Donna Oketch. Hii ikimaanisha ya kwamba hata na yeye alikuwa anatamani hayo mambo kwamba one day atakuwa free, atakuwa anapokea DM za wanaume wengi, na hivyo vitu pia vinaleta uhalisia kwamba kiukweli alikuwa hajaenjoy sana kuwa na Diamond Platnumz katika mahusiano. Hata kama alikuwa ameenjoy basi Alikuwa ana enjoy for the purpose. Kwa hiyo ile purpose imetimia, amekipata alichokuwa anataka, ndio maana anaonyesha kwamba maisha yana move on. Ama pia kwa upande mwingine ana furaha ya usoni, alafu pia ikute kwenye moyo bana ana machungu. Diamond Platnumz hajafunguka sana kuhusiana na Tanasha Donna Oketch na hajaenda direct kwamba hiki anachotaka kwenda kukifanya anakifanya kwa ajili ya Tanasha Donna Oketch, lakini uhalisia uliopo na ukichambua ni kwa nini amezungumza hivyo, chanzo kiko wapi, na ni kwa nini siku zote za nyuma asizungumze na kudai ya kwamba anaenda kufanya kitu cha kitofauti na kuzungumzia wale wadada ambao wakiachana kwenye mahusiano basi wanamalizia kila kitu kwenye mitandao ya kijamii, wanajiseksisha, wanaendelea kuposti kwamba wako single, maisha yana move on, wako happy. Kwa nini wasingefanya hayo kuanzia walivyokuwa kwenye mahusiano? Ndio maana tunanukuu na kurelate kwamba Tanasha Donna Oketch ndiye chanzo cha kumfanya Diamond Platnumz afanye yoyote, maana Insta story ya Tanasha Donna Oketch siku hizi inajaa kulingana na yeye kuachana na Diamond Platnumz. Hivyo inaonyesha kabisa kwamba ilo lingoma linalokuja tusubirie, maana ni dedication kubwa sana kutoka kwa Diamond Platnumz kwenda kwa wasichana wote ambao wana tabia hizo, sana sana kumtag Tanasha Donna Oketch, mdada kutoka 254, Mama Nasib JR. Mimi ni Ania Nan ambaye nakusogezea haya yote. Hii ni Bongo T. Endelea kutouch na sisi, alafu east to west we all the best. Yeah? Bye bye.